Lolo niachie.
Sikuachii.
Lolo niachie.
Sikuachii, nimekwambia nifanye chochote unajua kufanya, sikuachii hapa.
Watu umesikia wapi mtu anadaiwa kama hivyo Lolo bi mkubwa? Mimi nitamzingua ujue huyu.
We, nipige, nipige, yani ukitaka nikuachie hapa, ukubali twende kliniki wote ama unipe hela yangu. La sivyo sikuachii hapa.
We Lolo, ujisikitike wala ujionee huruma. Huyo kaka yako mwenyewe unamjua, akikupiga tumboni kukiua hicho kijusi chako. Eh?
Ukuzembe?
We mshangazi unaita mimi?
We koma wewe, mimi mshangazi mimi. Mimi shangazi yako.
Nani kukuzembe? Kama unataka dagaa sema nikupe.
Tume Rasulullah. Wewe, ukuzembe. Hii, una mtoto vipi jamani?
Kilichonileta hapa kwako ni kukazia maarifa. Sitaki shule yangu ije ionekane inaongoza kwa utoro wakati nataka iongoze kwa matokeo mazuri. Sasa nadhani taarifa umeipata na imetangazwa mitandaoni. Serikali imetangaza wanafunzi wote walioacha shule watoro kwa sababu ya mimba wamekaa majumbani miaka miwili zaidi ya mitatu, na sasa hivi wengine mnawachukua watoto wenu mnaenda kuwafanyisha kazi za ndani huko ili wawapatie nyie kipato. Sasa hivi hiyo ofa imeisha. Wanafunzi wote walioacha shule wanatakiwa warudi shule na wasome. Na sijaja kwako kwa bahati mbaya, napita nyumba kwa nyumba, nitatoa hii taarifa ili baadaye mtu atakiuka ili tamko asije akasema Mwalimu Gervas ni mbaya. Mimi nitajivua hichi, nitawaachia kamati ya shule, nitawaachia mtendaji kata, nitawaachia kila kitu. Kwa lolote utakukuta, ukisije ukasikia wewe, kwa sababu sheria inasema mtu atatengua kauli na atasababisha mtoto wake kuwa mtoro, na wazazi nao wanachukuliwa hatua. Sio mwe. Kwa hiyo wewe na mwanao wote mtaisaidia serikali kule kituoni, mtaenda kujieleza. Usije ukasema mimi ndo nahusika, nimekuja kukuibia siri. Sasa wewe utaamua umchukue mwanao umpeleke shule au kae naye baadaye mchukuliwe wote mpelekwe mahakamani, utaisaidia serikali. Umeelewa mamangu? Umeelewa vizuri? Na napita nyumba kwa nyumba kutoa hii taarifa. Sitaki matokeo mabaya mimi. Sitaki shule yangu ionekane ndio inaongoza kwa wanafunzi watoro. Nataka matokeo mazuri.
Wewe mke wangu, Kuzembe kafika hapa nyumbani?
Kafika hapa lakini kaenda huku. Afu kanibwagia midagaa hapa, hata simuelewi midagaa kaitolea wapi esi.
Kwa dagaa yenyewe ndo anawasakaza kama hivi. Ah, ntume atakawashaisha wale dagaa. Hivi nunua 30,000 na nyuma. Alafu naye kwa umeshindwa nini? Kwani hujui kama yule akishakuwa akili zake ziko kama vile kashapoteza kumbukumbu? Yule kumbukumbu ishapotea yule.
Ah ah. Nimesahau.
Yaani wewe umesahau kitu gani? Yule ukishamwona akili zake ziko kama vile waruwaru, kashapoteza kumbukumbu, kashapigwa kwenzi huko barabarani. Au ulishindwa kujiongeza? Ungefanya tu hivi.
Ai!
Jamani. Gerangu. Ni gerangu niondoke babangu. Wewe, ulichokula ni kikubwa ujue. Wewe.
Mwalimu, hapo kwenye maaskari, mimi ni muoga balaa. Tena usinifanye nipite kila nyumba nimsake huyu mtoto alipo. Kesho arudi shuleni. Sita kabisa shengesha za maaskari. Mimi nitalipambania ili swala mwalimu kesho shule.
Sasa wewe tumia mdomo, matendo yasifanye kazi. Tumia mdomo, matendo yasifanye kazi. Mimi namsubiri mwanao shule. Na naongea kama mwalimu mkuu, nadhani unanijua.
Basi sawa mwalimu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Aya.
We fukufuku. Aya, njoo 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 sasa hivi, wai hapa. Mwalimu wako mkuu ametoka sasa hivi hapa. Hivyo wanasema kwamba huko maaskari sijui matangazo watu wametaka kutangaza kwamba wanafunzi wote mnatakiwa mrudi shuleni.
Bi mkubwa, yani huko rodi kumechafuka kinoma, ni kila kona ukiingia manyungu tu. Afu yule mwalimu yule Anapenda kunifuatiliaga tangu shuleni, yani mimi namwangaliaga tu da.
Sasa baba, usinitafutie matatizo. Naomba katafute fomu zako upoziweka, kama kwenye kichago, kama wapi, ukazifue kesho shuleni.
Da. Yaani bi mkubwa anavyoniambia kuhusu ile swala la fomu, mimi naona unanichanganya tu. Yaani fomu zenyewe sikumbuki hata zipo wapi, yani hata rangi yake sikumbuki, sijui zilikuwa nyeusi, sijui za blue, hata sikumbuki yani bi mkubwa.
We! Usitaki kunipanda kichwani. Kwa uogoko wako ndio ujifanye fomu uzikumbuki. Sasa fomu uwe nazo, usiwe nazo, kesho shule. Upo?
Sasa bi mkubwa, mimi naendaje shule? Miaka miwili kweli. Sijaenda shule miaka miwili. Sasa mimi nikaenda kule nitaanzia darasa ngapi? La tano au la sita?
Utajua wewe na mwalimu wako kama kuanzisha la tatu au la pili. Lakini kikubwa kesho shule. Sitaki defender nyumbani kwangu. Naogopa maaskari kupita maelezo, mimi mdomo tu. Aya, nikishaenda kulala huko maturubai nani atakuja kunitoa? Wewe, usinipande kichwani, ndio usijifanye umevurugwa, mimi mwenyewe ndo nimechanganyikiwa. Upo, wewe mwenyewe umetoka kwenye damu hii, usijifanye umevurugwa labda umelisehemu nyingine. Kesho shule, nishakwambia hivyo.
Katika hii jamii kuna nyingi familia, ila familia hii tabia yake tunaijua.
Oya wenye vipara tuchekeshe hata siku moja.
Odi Star, Dumba.
Oya wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Oya wenye vipara tuchekeshe hata siku moja.
Nakuomba endelea, usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Mwache nitamlea.
Wenye vipara tuchekeshe hata siku moja.
Mungu akileta mtoto analeta kijiko chake.
Mbona uko hivyo, uko serious?
So kila muda mtu unaweza ukachekacheka bi mkubwa. Usiliasi muda mwingine ndo kipimo cha akili. Eti mama, naomba nikuulize swali. Hivi kwa mfano mtu kaja kugundua sehemu kuna damu yako, ukaenda pale kuidai ile damu yako, utakuwa umekosea?
Damu hiyo mtu kajikata, kaumia, kapata ajali. Damu hiyo iko vipi mpaka nakwenda kudai?
Asa hapo bi mkubwa, nini hujaelewa? Eh? Hapo hujaelewa wapi? Sio damu hiyo unaijua wewe, labda mtu kakatwa kiwembe. Yaani mimi namaanisha hivi, kwa mfano labda mtu na ex wako, yani mwanamke wako wa muda mrefu, kumbe uliachana naye akiwa na mimba, ukaja kusikia story kwamba amejifungua mtoto sijui kakuwa kidogo hivi, alafu ukaenda kwa mdai yule mtoto wako, utakuwa umefanya makosa?
Kwani nani rafiki yako ndo anayedai?
Sasa hizo bi mkubwa hizo dharau hizo, rafiki yangu, rafiki yangu vipi? Kwani unaona mimi sio kidume bi mkubwa? Bado mambo mengine yangu nikafutie sigara chooni tu.
Wanamwita Ashura.
Mambo yake mafumbo mafumbo, hawezi kukuweka wazi mtu kajua kitu. Au Zai karudi na Kombo karudi, sijapata maana. Sasa singa angefunguka tu, mama, kuna moja mbili tatu, ningejua. Lakini mtoto huyu kwa fumbo.
Mke wangu, nikuombe kitu. Naomba unisubiri hapo nje kama dakika 5 tu, halafu utaingia chumbani. Nakuomba.
Mume wangu, kuna kitu gani ambacho nataka kukifanya humu ndani mimi nisikijue, wakati huku chumbani kwangu na chumbani kwetu? Sasa kwa nini unizuie? Hata kama unataka kubadilisha nguo, mimi ni mkeo, usiruhusiwi kwani kukuona.
Mwanamke mzuri ni yule anayesikiliza amri ya mume wake na kupinga. Hii ni amri, naomba unisubiri nje.
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa.
Pesa ni tamu,
lakini ni chungu. Blacklist. Unajua leo moyo wangu una furaha sana, na hata nikikuuliza furaha hii inaitwa wapi, sidhani kama utanijibu. Umeona hivyo jinsi unavyonikunguta? Basi hata mimi moyo wangu unakuwa kama wako. Yaani inamaanisha kuwa moyo wangu unakuwa unasuzika sana pale ninapokuwa nakutana na mke wako. Unajua leo sitamani kabisa uniogope. Hata mimi muda mwingine huwa natamani kukaa na rafiki yangu, kuzungumza naye juu ya vile vitu ambavyo tunavifanya. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa binadamu wengi mnapenda, hata mimi unafahamu vile ninavyopenda. Sasa nataka nikwambie kitu kidogo tu, labda unaweza kukirekebisha na tukawa sambamba kabisa. Yaani inamaanisha kuwa natamani nikufunze wewe ili usivuke mpaka wa nje wangu kama ulivyovuka awamu iliyopita. Rafiki mwema ni yule ambaye anakuambia ukweli. Yaani inamaanisha kuwa mimi kwako ni zaidi ya rafiki. Siku zote nyinyi wanadamu mkipata makalio uliambwata.
Ya bunayya, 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 ya bunayya, ya bunayya, ya.
Naam mzee Mnole. Karibu sana mzee wangu. Hapa ndio nyumbani kwangu. Naomba ujisikie kuwa huru, uwe na amani mzee wangu.
Asante sana Shemtupe. Kwanza nakuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea pale nyumbani. Naomba nisamehe, tena nisamehe sana. Nipo tayari hata kukupigia magoti.
Astaghfirullah. Sheikh, naomba urudi ukae kwenye siti yako. Hiyo ni riaa. Sheikh, huo ni ujabali. Na hilo ni vazi la Mungu. Kupigiwa magoti ama kutaka kunyenyekewa, hiyo ni sifa ya Mungu Sheikh. Unipigie magoti mimi ni muumbwa, nimeumbwa na muumba kama ulivyo wewe kiumbwa. Ni makosa makubwa, anayepigiwa magoti ni Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Inatosha. Sheikh, nimekuelewa vyema. Naomba uwe na amani juu ya hili. Kubwa zaidi ni kutoe hofu tu shehe wangu. Msaada mkubwa ninaotegemea kutoka kwako, nina imani kuna uongofu na mwongozo mzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kupambana kwa hili shekhe ni jitihada ambazo wewe binafsi unapambana nazo, lakini Mungu pia yupo kati yetu, baina ya mimi na wewe. Na ninalolitegemea mimi kutoka kwako shekhe wangu, na imani kabisa kwa uwezo wa Allah tutashinda juu ya hili.
Kwa yale yote yaliyotokea pale, kwa kweli mimi nimehuzunika. Tena nimesikitika sana. Sababu yule binti sikumlea katika malezi kama yale. Yaani kanivua nguo, kanizalilisha. Shehe wangu, yaani hapa leo ina nyuma sana kwa kitendo alichokufanyia wewe na yule mshenga wako. Ndio maana nimekuja hapa shehe wangu kukuomba msamaha na kuomba radhi kwa tukio lile.
Mzee Mnole, labda nikwambie kitu. Nakutegemea wewe juu ya hili, nipambanie na imani hutojuta binti yako kuolewa na mimi. Utanishukuru kuanzia duniani mpaka akhera kiyama. Ni chuma shekhe.
Sawa shehe, na mimi nakuhakikishia kwa mara ya pili tena, yule binti utamuoa. Na wala usio na wasiwasi. Mimi ndo mzee Mnole au Mwinyi Mnole, mtaa mzima pawa nifahamu. Kwa fujo zangu na kwa makelele yangu. Na yule mtoto ananijua, sema fezuri tu. Hilo sio na wasi. Lazima ataolewa na atakuja kuishi hapa kwenye nyumba kama hii.
Nahitaji kidogo nikupe mawazo na maarifa ya ziada. Sawa? Lolote lile ambalo katikati kuna Mwenyezi Mungu huwa na uwepesi ndani yake. Shekhe, mimi nahitaji nikuandalia angalau hata makombe. Haya makombe shekhe, na imani nikikupatia wewe ukaenda ukayaandaa kwa siri na maelekezo nitakupatia, utayaloweka shekhe, aidha kwenye maji ya kunywa, utatia mpaka kwenye ndoo za nini, za maji ya kuoga. Wewe tia ndoo zote za ndani, akinywa kayanywa shekhe, akioga kayaoga, hayakwepeki hayo shekhe. Na Mwenyezi Mungu alisema kwa kumwambia Saidina Ibrahimu alayhi salam kuyasemea maji, kumwambia ya mau kun bardan wa salama ala Sayyidina Ibrahim. Mwenyezi Mungu aliyataka maji ama aliamrisha yawe baridi na salama juu ya Saidina Ibrahim. Leo hii nami nitayatibiania maji haya yakawe baridi na salama juu ya Bi Shakira. Shekhe, maji huisha mimea. Shekhe, maji hufanya vilivyokufa vikawa viko hai. Waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayya. Mwenyezi Mungu anasema kupitia maji kafanya kila kitu kiwe hai ama kiwe kina nguvu. Shekhe, tutashinda kupitia maji.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Yaani inamaanisha kuwa vichwa vyenu ni vyepesi sana kusahau. Sasa natamani mimi nijitengenezee mazingira mazuri ili wewe usinisahau mimi. Laiti kama ungelijua ninataka tufike mbali zaidi ya kule tunakotoka. Hapa nataka nikufunze kitu. Siku zote kile ninachokisujudu mimi na kile ninachokiamini mimi hautakiwi wewe ukakifokea. Yaani inamaanisha kuwa haukutakiwa kumzuia mke wako kuingia humu ndani anakolala na mimi kwenye hiki kitanda ambacho nimekikalia, kwa sababu hiki chumba ni changu. Na lakini rafiki yangu, wewe unalifahamu hilo, labda tu ulikuwa umesahau, lakini mimi kwa sababu nimekuja kwa wema na kukumbusha, hiki ni kitanda ambacho huwa mimi nakitumia kwa ajili ya kutimiza lengo langu, na hata wewe pia. Kwa ustaarabu nimekuona rafiki yangu na ndugu yangu, damu yangu, umetimiza lengo lako.
Haupaswi kumkataza kuingia ndani mwetu. Humu ni ndani mwako, yaani inamaanisha kuwa ni ndani mwake, lakini humu ni ndani mwangu. Au unataka kusahau? Unataka kusahau hii nyumba ni ya kwetu? Unataka kusahau yale mambo yote tunayoyafanya? Hautakiwi kumzuia kuingia humu ndani. Naam, yaani namaanisha kuwa ukifanya hivyo na ukirudia tena utanikwaza. Sitamani mimi unikwaze. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anaweza kumsahihisha mwanafunzi wake kwa kosa ambalo amekwisha litenda. Wewe kwangu ni rafiki. Ipo njia ambayo utapita na ukaonekana uko sahihi sana upande wangu. Naam, hii nyumba kumbuka, ina vyumba vingi sana ambayo haitoweza kukuzuia mambo yako kufanya kwa uhuru. Nitengee chumba kimoja ili uwe unanikumuta kwa usahihi, yaani uwe free na mambo yako. Na hata mimi pia hiki chumba inatakiwa niwe free na mambo yangu. Nafikiri hili litakaa poa zaidi. Naam, Blacklist.
Ina maana hilo dagaa umetumwa unilete mimi?
Ah. Haya, chukua tu bibi, haya yapo. Chukua kapike unayotaka. Hizo dagaa za nyumbani.
We baba, umetoka huko nakimbia tu nakuja kunguta kichwani. Kulikoni?
Mkwe. Bora kwanza usinihukumu kabla hujajua chanzo ni nini. Anyway, unamwona huyu? Hapa alipo usifikiri upo na mtu makini. Hapa alipo kapoteza kumbukumbu, hakumbuki kitu chochote. Ndio maana nimefika hapa nimemkwanyua kwenzi. Kawaida yake sasa. Akishapoteza kumbukumbu huyu, ili umrudishe katika kumbukumbu, maana yake lazima umtie kwenzi. Na ukimtia kwenzi tena lengine, anapoteza kumbukumbu. Hiyo ndio kawaida yake.
Kumbe ndio maana mkeo aliniambia kusema jina lake Kukuzembe.
Hey, jina lina maana hilo, halijaja kwa bahati mbaya.
We baba, mimi naomba hela yangu niondoke. Sababu nishachoka sasa. Naomba hela yangu niende.
Wewe.
Mimi.
Kwanza ndai shilingi ngapi?
Baba, mimi nakudai wewe saa 7 kamili.
Saa 7 kamili ndo nini?
Baba 7,000, 7,000. Mbona kama uelewi 7,000?
Kwa hiyo nikiwa sina.
Sasa una nini sasa? Wewe una nini wakati unadaiwa? Au wewe umenigia shilingi ngapi?
Acha kupandisha sauti sasa.
Ah, wewe ujue baba sana umenikimbiza ujue. Labda nipandishe sauti. Alafu dagaa zangu si ndio hizo hapo? Nigie 7,000 yangu niondoke wewe nikuache.
Bwana wewe bwana, mimi siwezi kukulipa mpaka nijue.
Kaka.
Wewe subiri kwanza niangalie dagaa lenyewe. Hebu tuone dagaa lenyewe.
Wewe dagaa uangalie usiangalie langu ama unipe langu. Wewe vipi bwana wewe?
Dagaa wako sawa, lakini sasa kwenye kunidai tumia ustaarabu.
Ehe. Sasa sababu gani hata mimi nakudai, sikudai mimi.
Wewe usipandishe sauti bwana.
Ah brother wewe.
Wewe usitaki
Nisikilize kwanza we baba. Kwanza sikuelewi, ndio kwanza hii sura naiona leo. Huyu ujua mwanangu, usichukulie poa kabisa. Mji huu aje kutawala mtu hapa.
Sasa huyu mimi sikujui kwanza, mimi sikujui, wala sitaki kujua. Huyu mimi namdai. Ili dagaa unaona hapa nimekuja hapa. Mimi nibidi nimuuzie shilingi 30 nimuuzie. Kaniomba omba kwa njia zake nimemuuzia shilingi 27. 27 yenyewe hiyo. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, tangia asubuhi mimi ananikimbiza kama Fred Bai mpaka nafika hapa. Nataka hela yangu nyumba hii, nataka hela yangu brother.
bwana. Bwana. Kwa hiyo mimi nina njaa. Njaa zangu nazo kuomba hizo discount kwenye dagaa lako, si ndio?
Kaka. Mko na moyo wa huruma basi. Nakuomba. Umenipiga konzi pale nimekuangalia, umenikimbiza kama free bet buy. Lete bwana.
Mamkwe. Au tumweke kikao huyu.
Huyu kikao.
Ah, kikao cha nini acha bwana, mkono huruma bwana.
Naomba hiyo hela niondoke bwana. Sababu umenikimbiza mpaka konzi umenipiga, mimi niko nyuma tu, niko nyuma tu. Mlete bwana hiyo.
Dai kistaarabu babu, au nikuongelee Kikenya? Eh?
Hapa.
Wewe lako hii.
Sawa.
Alafu sikiliza sasa. Zuie 6,000 hii. Ilo buku tutakutana siku nyingine. Umenizalilisha hapa.
Sawa sawa. Kwa ni ile nilopitia au nipitie huko?
Ah, usimwelekeze njia. Yes, jeuliwe. Usimwelekeze. Mwache akipotea aende mbele.
Kukozembe.
Baba, si mshaka kama madagaa shilingi 1000, lipia baba, we vipi?
Mamkwe, kula chuma hicho.
Ndio mama ananipiga.
Utamuua huyo baba au na mimi nijaribu?
Kichwa itajama nundu, atende nyumbani.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,